Uchumi wa Tanzania unatabiriwa kukua ukilinganisha na Kenya na Uganda kwa mwaka huu, ambapo unatarajiwa kufikia asilimia 6.1. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Benki ya Maendeleo Afrika. Wakati hayo yakijiri, ripoti ya hali ya uchumi iliyotolewa na Wizara ya Fedha ya mwezi Juni mwaka 2024 inaonyesha mauzo ya bidhaa za Tanzania katika soko la Afrika Mashariki yanaonekana kushuka, hatua ambayo wataalamu wa uchumi na wadau wametoa mitazamo yao.
Kumekuwepo na vikwazo vya kibiashara katika maeneo hayo ambapo imesababisha ucheleweshaji wa bidhaa mipakani. Na kutokana na kuchelewesha kwa bidhaa mipakani, hilo ndilo limekuwa sababu kubwa ya biashara kidogo katika maeneo ya East African Community kushuka. Lakini pia kumekuwepo na kutokuwa na ushindani wa kutosha katika bidhaa tunazozizalisha. Kwa kweli biashara zimeonekana ni biashara zingine katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Kuna bidhaa zinazozalishwa ambazo ziko chini ya viwango, sasa vinapelekea kwa kiasi kikubwa mauzo ama soko hili kidogo kutokuwa na uhalisia ama kutokwenda na biashara jinsi ilivyo.
Na kubwa zaidi tunaweza tukaangalia vile vile na mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei manake ni kwamba aidha sarafu zile za nchi husika zinapoteza thamani, na hivyo inakuwa vitu vile vilikuwa kwa kulinganishwa na sarafu yake vinanunuliwa kwa pesa nyingi zaidi ikilinganishwa na kipindi kilichotangulia.
Mbali na kutoa maoni yao, lakini pia wametoa mapendekezo yao ili kuimarisha soko zaidi la Afrika Mashariki.
Ile migogoro ya mara kwa mara mpakani baina ya haya mataifa mawili ipunguzwe na iondolewe. Tumewekeana vikwazo wenyewe kwa wenyewe wakati tuna ushuru wa forodha ambalo ni jambo baya. Kwa hiyo inabidi migogoro ya sisi kwa sisi ipunguzwe. Lakini tuzalishe mazao ambayo nchi moja inapata nyingine haipati. Kwamba sisi tuzalishe bidhaa ambazo Kenya wanazihitaji, lakini Kenya nayo izalishe bidhaa ambazo Tanzania tunazihitaji. Kushuka kwa mauzo yetu ya nje ina maana fedha za kigeni zinapungua. Lakini kupata masoko mengine maana yake ni kwamba bidhaa zetu zinakubalika hata nje ya lile soko tulilokuwa tunategemea kila siku.
Ripoti ya hali ya uchumi hutoka kila mwaka kabla ya bajeti kuu ya serikali na kubainisha hali ya uchumi na mwenendo wa bidhaa sokoni. Sheila Mkumba, Azam News.
Yenyewe imemulika baadhi ya maeneo pili ambayo pia tunaweza tukaenda kuyaangazia pia namna ambavyo Tanzania imeshuka katika mauzo hayo ya nje hususan kwenye soko la Afrika Mashariki, na tutaweza kuyatazama hapa kujua kwa kina namna ambavyo hali hiyo ilivyo. Lakini katika taswira yenyewe kama ambavyo tunaona katika skrini yetu hapa, Tanzania imeuza katika soko la Afrika Mashariki zaidi ya dola za Marekani milioni 1414.9. Hiyo ilikuwa mwaka 2022 ukilinganisha na dola za Marekani milioni 1180.8 kwa mwaka 2023 kama ambavyo tunatazama katika skrini yetu hapo. Lakini kwa taswira hiyo basi kwa mwaka 2023 hii ni sawa na pungufu ya asilimia 16.5 kwa mwaka 2023. Lakini katika eneo hilo hilo katika mwaka huu wa bidhaa zilizouzwa katika masoko ya Afrika Mashariki ni pamoja na mchele, mahindi, vyuma, lakini pamoja pia na mbolea. Tukiingia katika soko la SADC, katika hatua nyingine, mauzo ya bidhaa katika kipindi hicho katika soko la SADC yamepanda kutoka dola za Marekani milioni 1416.7 kwa mwaka 2022 hadi kufikia dola za Marekani milioni 1667.5. Hiyo ni kwa mwaka 2023 ambapo ni sawa na asilimia 17.7. Hii inatokana na kuongezeka kwa mauzo katika nchi ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pamoja na Zambia. Bidhaa zilizouzwa zaidi katika eneo hilo ni pamoja na dhahabu, bidhaa za nguo, lakini pia bidhaa za vioo pamoja na bidhaa nyingine za viwandani katika eneo hilo. Kwa mwaka 2023 thamani ya mauzo ya bidhaa katika soko la Jumuiya ya Uswisi na Ulaya pia yamekuwa kutoka dola za Marekani milioni 961.7 kwa mwaka 2022 mpaka kufikia dola za Marekani milioni 1225.9, hiyo ni kwa mwaka 2023. Hii ni sawa na asilimia 17.1.
Kama ambavyo tumetizama katika skrini hiyo pili, na tunaweza kuona taswira halisi ya biashara katika eneo la Afrika Mashariki, lakini pia katika eneo la SADC namna ambavyo imekuwa, lakini kwa SADC pia kwa SADC namna ambavyo imekuwa, kwa Afrika Mashariki pia ikishuka.